Lakini mbona semekana umerudi na unaua kwa kasi?
Unaongelea habari gani we kijana, na umezitoa wapi?
Tumepoteza wazazi, vijana na nguvu kazi, tumebaki na simanzi sababu ya maradhi. Watu wameachia makazi, maumivu hayapoe kwa ganzi. Imeandikwa binadamu tutakufa, kifo inapokuja ghafla na kwa wingi inashtusha. Yeah, gonjwa lisilojulikana. Mbona watu wanakufa leke nyama? Kwani sisi ni nani? Mbona tuna silaha na tunaishi vitani? Vita dhidi ya magonjwa, vita ya kila moja, haihitaji bunduki, sio vita ya masoja. Pole kwa familia waliopoteza ndugu, najua wamelia diwa, wamepoteza nguvu. Kuna idadi mpya ya yatima, poleni sana na uombea afya na uzima, amen. Kwa hiyo hizi tetesi nazozisikia, mbona nimeingia Instagram kuna mtu anasema kwamba
Anasema nini? Hakuna chochote, ni hofu yenu tu raia. Nadhani hiyo mitandao mngeitumia vema kwenye masuala ya kilimo, hasa na umwagiliaji, ingewasaidia kuliko ni vitu vingine.
wapo waliopoteza watoto, wapo waliopoteza ndoto, wapo wenye hofu na uoga, wameacha shughuli zao sababu ya ugonjwa. Ni chaguo letu tupige magoti na kusali au tukeshe Instagram kuilaumu serikali. Afya ni jukumu lako, wewe ndio wa kwanza kujijali. Ukiambiwa hatari, basi chukua tahadhari. Kama ni mipango yako Mungu tuone huruma, inauma. Tunaomba tazama nyuma. Tumejaa majonzi na vilio, ndio kuna madaktari ila wewe ndio kimbilio. Pole kwa familia waliopoteza ndugu, najua wamelia, ndio wamepoteza nguvu. Kuna idadi mpya ya yatima, poleni sana naombea afya na uzima. Sasa kwa hiyo hapa nifanye nini? Yaani ni hofu au ni ugonjwa? Yaani sielewelewi hapa.
Huelewi kitu gani? We ni mtu mzima sasa, unajua baya na zuri ni lipi. Kwa hiyo kama wataalamu wamekwambia chukua tahadhari, chukua tahadhari. Zaidi mwombe Mungu, maisha yaendelee.